Mama, kwa kweli mimi nishapata wasiwasi, sina raha tena ndani ya moyo wangu. Kwa kweli hivi vitu mimi siwezi kuvibeba. Yani mimi naona kabisa kwamba nikiendelea kuongea uongo, laana tu ndo zinanijia. Niliongea uongo kwa Kimaro, nikajikuta nimeingia kwenye matatizo na majanga. Na sasa hivi hapa naona kabisa huu uongo unavyoendelea hapa, mimi kwa kweli utaniingiza kwenye majanga. Mimi kwa kweli acha tu niseme ukweli ili moyo wangu uwe huru. Kwa kweli mama, mimi jina langu naitwa Manka.
Wewe mwanamke, kuna kitu unakitafuta, acha kujifanya unajua kuongea ukweli ukweli hapa. Nilishakwambia hamna kuongea ukweli kuhusiana wewe ni Manka. Naona unaanza kuropoka hapa. Shauri zako. Haya mambo ya kuanza kuongea wewe ni nani yatakuponza. Hii nyumba huijui vizuri na mimi hunijui vizuri. Mimi mwenyewe hapa nilipo, mamangu mwenyewe hapa tumetoka hatujawasiliana muda mrefu kweli kweli. Alafu pia nilishindwa hata kupokea simu zake kwa sababu nina mambo mengi pia nilikuwa nayaficha. Sasa wewe unaanza kuongea ukweli. Huo ukweli utakuponza mke wangu. Tulia kama ulivyo.
He, jamani, kwa hiyo mtu asiongee ukweli? Hii nyumba mnaishije humu ndani? He, kuna vipi ambavyo vinaendelea humu ndani ambavyo mnavificha humu ndani vya siri? We Masawe, siku hizi umekuwaje? He? Mbona mimi sikukulea hivyo? He? Mbona umekuwa mtu wa ajabu sana? Nilikulea katika dini, ulikuwa unakuwa vizuri kabisa. Sasa hivi umekuwa mtoto wa ajabu, mtu mbaya, yani umezidi kuwa mtu mzima, lakini mtu mzima hovyo kabisa. Huna hata hekima na busara. Unamkataza mke wako asiongee ukweli kwa nini? Eh? Kumbe yeye ni Manka. Manka ninayemfahamu mimi ambaye ni wa Kishumundu. Enzi zile ambapo alikuwa anatembea ana date na nani mdogo wako Kimaro. Ndio amekuja kwa mjini, umemchukua wewe umemuoa. Alafu sasa unaniambia eti iwe siri. Iwe siri ya nini? Eh? Kwa nini usiseme? Sawa ndio waliachana, walikuwa hawajaoana na Kimaro. Lakini hata kama ukimuoa wewe kwani kuna shida gani? Na hiyo unajificha kwa hiyo siri nini? Una siri ngapi ambazo unazificha? Sasa naanza kukuhisi vibaya. Mdogo wako Kimaro yuko wapi? Nataka unielezee vizuri Masawe. Mdogo wako Kimaro yuko wapi? Mwanangu, hata usijali, wewe endelea kuniambia ukweli. Ushaanza taratibu kuongea ukweli wako na Mungu atakusamehe kwa sababu uliongea uongo tangia mwanzo. Mwanangu, niambie tu ukweli. Umeshaanza kuniambia unaitwa Manka. Ehe, haya tuendelee. Je, yule yule Manka ninayemfahamu mimi ambaye ulikuwa unatembea zamani zile na Kimaro ukiwa kule kijijini, ulikuwa mpenzi wa Kimaro mkaidiana kuoana, au ni Manka yupi? Maana ushabadilika. Umekuja mjini ushavaa mawigi, umejipodoa, umekuwa mnene sasa hivi, sio kama yule Manka nilikuwa namjua mwembamba, nywele za kipilipili ni ndogo fupi kama nini. Sasa hivi umeshakuwa mtu mwingine. Nielezee vizuri nikuelewe mwanangu. Wewe ni Manka yupi? Mume wangu, naomba tu nisamehe. Kwa kweli mimi nitasema ukweli. Mama, mimi naitwa Manka, Manka Kimambo. Mimi ndio yule yule wa Kishumundu ambaye ndiye nilikuwa zamani zile ni mchumba wa Kimaro na tuliahidiana kweli kuoana. Lakini sasa ilishindikana, maana mimi nilikuja chuo kusoma, nilikuja Dar es Salaam, nikaanza UDSM hapo chuo nilipomaliza form 6 kule kijijini. Lakini sasa nilivyomaliza maisha yaliendelea, nikaendelea kupambana mtaani na nini, maisha yalikuwa magumu kwa kweli, lakini nilisema siwezi kurudi Kishumundu, maana Kishumundu nitapata wapi ajira na nimemaliza degree. Kwa katika kupambana huku na kule ndo nikakutana na Masawe. Masawe akanipenda, akaniambia yeye mke wake wameachana. Sasa ndo tukaingia sasa kwenye mahusiano na ndo tukaoana. Sasa sijui kwa nini mimi hajaniambia nije nyumbani tutambulishane.
Yaani kwa kweli hata siamini kwamba kweli nimeendelea kubaki tu kuzimu muda wote huu. Yaani kweli nimeachwa huku. Da, yaani mimi nikija kurudi duniani kwa kweli siwezi kupenda tena mwanamke. Yaani kweli nimeachwa huku kweli kabisa, hamna mtu hata ananijali huko duniani kweli. Yaani kweli Masawe kumbe ana chuki na mimi hivi. Yaani kweli jamani, mimi si ni mdogo wake tu, lakini angenisamehe. Yaani ameshindwa kweli kunisamehe mimi mdogo wake. Kweli atakuja kumsamehe nani duniani? Ah, jamani mimi hata sielewi nitatokaje huku jamani, nimekaa tu hata sielewi. Yaani hata kufa sifi, niko tu hai, nipo tu napumua, lakini naona kama hewa inataka kunitoka. Jamani Mungu mimi nisaidie. Jamani jamani, hamna hata mtu huko jamani akunisaidia jamani, nafanya hata maombi basi, hata sijui hata maombi wanajua, lakini mimi wazazi wangu wote, baba hakuwa anaga maombi, mama hana maombi, Masawe ndio huyo mshenzi. Ah, jamani mimi kimama mbwinyo kibaba mbwinyo, hata sijielewi nitaenda wapi jamani eh. Hivi mama, kwani hatuwezi tukaachana na yote hayo jamani, tukaendelea na mambo mengine? Mama umechoka, umetoka safari ndefu. Kwa nini usitulie ukapumzika tu mamangu jamani? Kwa nini tunafika katika namna hizi za kwanza kusumbuana namna hii jamani? Haya, huyo kashakuelezea ukweli sasa anaitwa Manka. Sasa wewe inakusaidia nini?
Haya, ni Manka yule ambaye alikuwa na Kimaro enzi zile. Lakini mimi nimemkuta hapa tayari mjini na nimemkuta tayari ameshabadilika, ni mtu mwingine, na mimi nikaona nimuoe, maana na mimi pia nimempenda. Sasa mama, kwani kuna tatizo gani hapo? Haya, ameshakwambia ukweli. Si tayari imeisha hiyo. Haya, sasa huyo Kimaro jamani, si ameshaondoka na yeye hapa nyumbani. Sasa sisi tunafanyaje jamani? Hebu mbona unakuwa una panic panic vitu vya design hiyo mama na wewe bwana, hebu tufanye mambo mengine jamani.
Masawe mwanangu, mimi yangu tayari nimeshamaliza tayari. Hapa nilipo nataka niinuke, nitoe laana na niondoke zangu. Maana nishakuona wewe ni mtoto wa kwanza ambaye hufai. Ni bora baraka hizo zikafuata wadogo zako wote wanaofuata nyuma yako, na nikaenda kumhangaikia mwenyewe Kimaro. Maana sasa nishakuona wewe hapo huna time ya kumpenda mdogo wako Kimaro na wala humjali. Maana kama hata kama ameondoka hapa ametoweka, lakini kwa nini usichukue jukumu wewe la kupambana ili aweze kurudi? Lakini sawa, haina shida. Mimi nakuachia radhi mwanangu na ninaondoka. Huyu mtoto nani mwanangu hapa, mkwe wangu, japokuwa tayari amemwacha Kimaro na amekupenda wewe, mmeoana, mimi sina shida naye, baki naye. Na mimi ninachokisema tu kwa ufupi ni kwamba naondoka hapa ndani, sitalala. Masawe sitalala, sitalala Masawe. Ninaondoka naenda zangu, nitaenda kumshughulikia mwanangu kumrudisha, ila wewe laana itakayokukuta Masawe utajuta, maana umekataa kusema ukweli.
Masawe, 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 usije ukajichanganya ukasema ukweli Masawe. Yaani hapa nilipo japokuwa unisikii, lakini mimi unawasikia kila kitu mnachoongea hapo sebleni. Masawe, ukijichanganya ukasema ukweli Masawe, yaani hutapona. Moja kwa moja mizimu na kupeleka kwenye hicho kisiwa ninachokiwaza mimi. Yaani hicho kisiwa hakina watu, hakina viumbe, hakina chochote. Huko ndiko utakakoenda Masawe. Usije ukasema ukweli Masawe, maana hilo mimi sitaweza kukuokoa, sitaweza kukurudisha na hakuna mtu atakayeweza kukurudisha. Hiyo ni automatic ukisema tu ukweli, na ndivyo tulivyoahidiana. Ukisema ukweli mabaya yatakutokea. Usije ukasema hizo siri, ni siri Masawe, usije ukasema. Usimsikilize mamako wala usimsikilize mkeo. Najua unashawishika, ila ukishawishika ukisema ukweli umeisha.
Mme wangu, ni bora tu kusema ukweli. Kama kuna kitu nakificha baba, kiseme tu. Yaani mama kwa jinsi anavyozungumza kwa uchungu kuhusiana na Kimaro, mimi mwenyewe naogopa mme wangu. Sema tu ukweli uwe huru, maana ukweli utakuweka huru mme wangu. Nakushawishi baba, sema ukweli. Mimi nimemwambia tu kusema ukweli. Mimi ni Manka Kimambo yule yule wa kijijini kule Kishumundu. Mbona ukweli umeniweka huru? Ni bora kusema ukweli. Ni kweli mme wangu, hata mimi pia nilivyokosea na Kimaro ni kwa sababu nilimwambia ukweli kwamba mimi ni Manka, akanitamani kwamba mapenzi yetu tuyarudishe, na mimi nikashawishika, wala hata sio kwa uchawi. Kimaro sio mchawi mme wangu, ni bora nikwambie tu ukweli na wewe. Kimaro sio mchawi, Kimaro hana shida yoyote. Mimi ndo niliyemsingizia mpaka ukamkasirikia. Kiukweli ni kwamba wote tulishawishiana na wote tukaingia kwenye jaribu hilo. Sema ukweli na wewe uwe huru. Haya yote yatakwisha mme wangu, kweli nakwambia. Sema kweli.
Basi mama, naona tu usifikie huko kwenye kutoa radhi mama, wala usifikie kwenye kutoa laana, maana mimi bado ni mwanao na mimi bado ulinilea kweli kwenye dini, na kweli mama, nimekengeuka mwanao, nimeenda vibaya na maisha yangu kweli nimeyaharibu. Kwa kweli ni bora huu mzigo nikaubeba mimi, bora matatizo yakanijia mimi, lakini sio Kimaro. Ni bora Kimaro arudi tu awe huru, lakini mimi kweli ndio niingie kwenye hayo majanga. Wala tena uoga umeniondoka, siogopi tena. Ni bora nikwambie tu ukweli mama wangu.
Hapo sasa ndo unasema sasa. Ni bora hata useme tu ukweli mwanangu. Sema tu ukweli. Mimi sijapenda kabisa mambo yanayoendelea hapa ndani kwako. Maana Kimaro katuweka katika mazingira ya kutatanisha. Hayo ni mambo ya kigizagiza, mambo ya kishetani. Haya, wewe naye sasa hivi unanidanganya hapa. Oh, hutaki mke wako aseme ukweli kwamba yeye ni Manka. Haya, sasa hivi tena hapa hutaki mambo mengine yasemwe yanayohusiana na hii nyumba. Sasa ni mambo gani hayo ambayo unayaficha wewe ambayo hayaeleweki? Na huo uongo huo ndio utakuponza uishi maisha mabaya. Na nikiondoka hapa nikikuachia radhi mwanangu, yani utaishi maisha mabaya kuliko hata ulivyowahi kufikiria kwenye kichwa chako. Bora useme ukweli. Haya, anza kusema ukweli, mambo yote yakae sawa hapa sasa hivi.
Haya basi bwana, sina cha kumsaidia tena huyu kijana, maana naona ameamua yeye mwenyewe kusema ukweli. Acha aseme ukweli, mambo yako yaendelee hivyo alivyo, maana naona yeye ndo ameamua kubeba mzigo wote. Haya, kafara itamgeukia yeye, maana mama hapo tutamwacha mdogo wake tena, sijui itakuwaje, maana mdogo wake kama huyo mamake ana uwezo wa kwenda kumtoa, haya akamtoe. Mimi siwezi kuifanya chochote kumrudisha mdogo wake, maana mizimu mimi siwezi nikairudia tena nikaiambia amrudishe mdogo wake. Haya, kama mamake anaweza kumrudisha akamrudishe, alafu yeye mwenyewe sasa ndo ataenda kwenye hicho kisiwa, maana mimi siwezi kumsaidia tena, ameamua mwenyewe kusema ukweli, akiuke masharti. Haya, hayo ni ya kwake yeye, sasa mimi hayanihusu. Mimi sasa hivi nanawa mikono, nakaa pembeni.
Mambo mengine atayabeba yeye mwenyewe. Kwa heri kwa kweli kwenye hayo mambo. Mimi hapo nimejitoa tayari. Yeye ndo atajua mwenyewe jinsi atakavyosolve hayo mambo. Mama, mimi naomba tu radhi isinikute na wala laana isinikute, lakini masuala haya ya uganga na uchawi ni bora yanikute mimi, maana mimi ndio niliyeyaanzisha. Sasa ni bora nikwambie tu ukweli mamangu. Ukweli ni kwamba Kimaro mimi nilimtoa kafara na nilienda kwa mganga ili amtoe kafara, na nikamkabidhi Kimaro kama mdogo wangu wa damu moja ili atolewe yeye kafara, mimi utajiri wangu uendelee. Kiukweli ni kwamba huu utajiri nilionao hapa mama ni wa kichawi, sio utajiri wa halisi. Na ilikuwa ni kwamba mimi mwenyewe nilichukua dawa nikaweka, nikaanza kupata utajiri. Baadaye sasa mizimu wanasema wakataka damu ya ndugu yangu, ndio nikamtoa Kimaro. Na hasira zilinijia zaidi kumtoa Kimaro baada ya kumkuta nimemfumania na mke wangu chumbani wakifanya mapenzi. Sasa kwa kweli nilijisikia hasira na kuona kwamba bora tu nimtoe, lakini baadaye nikajutia mama kwamba kwa nini nimetenda kitendo hicho. Na sasa hata jinsi nini cha kufanya sijui hata nini nitafanya ili kumuokoa Kimaro, ila natamani ningefanya hivyo ili yeye atoke, mimi walau nibebe hiyo shida.
Kumbe utajiri wote ule unao mume wangu ni wa kichawi. Mama yangu, mama yangu, mimi ninaondoka na mama kurudi Kishumundu. Yaani mama, ukinyanyua mguu wako hapo ukiwa unatoka kwenda nyumbani kwa Kishumundu siku ya leo. Leo silali kwenye hii nyumba. Silali na wewe mwanaume, silali na wewe mwanaume. Kumbe wewe ni mchawi, kumbe ni mshetani kabisa. Umemtoa mdogo wako kafara kwa ajili ya uendelee kuwa tajiri. Yaani kumbe utajiri wote huu mimi najua unafanya kazi unajituma, kumbe ni wa kichawi, kumbe ni wa nguvu za giza. Mimi sibaki tena hapa ndani, nisije nikafuata mimi kutolewa kafara, maana ndio utaambiwa sasa mtoe na mkeo, utanifuata mimi. Ehe, utaambiwa mamako, utamfuata mamako. Sasa mimi hunipati baba. Nilizaliwa Kishumundu, narudi Kishumundu. Kwa heri. Ni bora nikarudi kijijini kule nikapata tabu, lakini sio kuishi mjini, kuishi kwenye nyumba za kichawi namna hii. Siwezi kuishi tena na mwanaume kama wewe. Kwa heri, kwa heri, na tumeshaachana kuanzia sasa hivi unavyonitizama usoni. Bye.